Aya, muda wa banda. Tuingieni bandani.
Wewe au bado sijaongea kibabe?
Au bado sijaongea kibabe? Wapi hapo? Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video. Wewe
Kwenye banda pindi ndo linaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
Banda la video.
Pindi ndo linaanza, stelingi mtu imara, funga mkanda.
twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one.
Wewe banda la video. Yeah.
Vitu kama hivi uweze kupata Afrika Mashariki na Kati, utaviona kwangu hapa.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Nasema tuwalete tusiwalete? Walete tena. Kaka kawaida, mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Ubavu wa chuma na nondo unakutana nao kila siku ya Jumatano 3 kamili za usiku on Wasafi TV. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang Baba. Nikilikoki linakokika, sikia shughuli hiyo hapo. Bwana gang, mambo vipi tena? Jioni ya leo tumekutana hapa kuangalia video ya kwake P Funk Majani ambaye amewashirikisha Rapcha pamoja na Conboi Cannabino. Hatari sana. Director anakwenda kama Black X, X Cartel. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Location alikopo mambo mengi sana. Huwezi amini, utayajua yale yote ambayo ulikopo uyajui, hauna idea wala ulikopo uyajui kabisa kabisa, yani ile. Nasema tena tuwalete tusiwalete?
Banda
Hello. Tupisha.
Nakusikia vizuri kaka Isa. Muda wa kufuturu? Ni vizuri kufuturu kwa wakati. Mnanisubiri mimi? Kuna nini? Nilisema madrasa tano zote chungu cha saba mnafuturu kwangu. Nikasema sitaki kulifanya kinyemela. Mko na serikali za mitaa. Kwani niliahidi lini? Siku tatu kabla ya Ramadhani. Yule sio mimi, ni pombe. Mimi niko banda la video hapa, labda tuongee na Wasafi wajue wanafanyaje issue ya kufuturu. Hemu ngoja, simu imejipiga.
E bwana gang, mambo vipi? Sema tena tuwalete tusiwalete? Walete tena. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Ameingia kwenye 18 za banda la video. Anaitwa TX Dula, comedian mmoja hatari kabisa Afrika Mashariki na Kati. Anaondoka huyu, anaondoka aondoki. Anaondoka. Bwana karibu sana bwana.
Alhamdulillah.
Hatari, uko poa?
Niko poa.
Bwana karibu sana bandani bwana.
Shukran sana.
Naona kwamba upo kwenye simu hapo.
Hizi simu zipo nyingi. Nikishalewaga simu zinaita.
Ukishalewaga simu zinaita.
Simu zinaita sana.
Kwa mfano kama simu ya jana mara mwisho ulikuwa umelewa ilikopo ikoje?
Nimeahidi mtu diwani.
Hebu ilikopo inakuwaje kwaje?
Hiyo ya jana. Kuna watu niliwaambia kwamba mimi diwani sehemu fulani nawafanyia mpango wa kushuti.
Ehe.
Mko bungeni na madirector? Mziki ndo unataka hivyo. Mnanisubiri mimi? Nilisema nawafanyia mpango mshuti bungeni. Nikasema mimi natulia tuko hivi. Nikasema bungeni kama sebleni. Emu msinigombanishe na mama bwana.
Inabidi uache pombe bwana.
Pombe naacha.
Nakubali. Bwana gang, mambo vipi? Poa. Bwana, umeshaona video ambayo tuko nayo hapa. Inaitwa Tuna Shine ya kwake P Funk Majani, amemshirikisha.
Banda la video.
Bwana gang, mambo vipi? Poa. Yeah, right about now tunaenda kuangalia location za hii video. Unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana bwana. Hii video imeshutiwa wapi? Tanga, imeshutiwa Majani Mapana, Dodoma, Iramba huko Singida ndani ndani. Sasa ngoja nikupe habari. Hapa hapa mjini, director pamoja na wasanii hawajaenda sehemu yoyote nje ya huu mji.
Wamefanyia hapa hapa town. Sasa ngoja nikupeleke location ya kwanza, afu tukirudi tunakuja kuendelea na story zaidi. Secretary, bonyeza.
Piga makofi kwa mikono jamani, kama hamjui wanangu. Oya. Oya. Sio mnaigiza, fanyeni kabisa kama maisha ya kweli, bishaneni. Pigeni kelele. Eh. Oya oya oya. Oya oya oya, vipi nyinyi? Let's go.
Siache kuangalia banda la video. Tunashine. We are here.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Kaa kawaida tunaendelea bandani. Epuka matapeli, banda hili haliuzwi. Right now nataka niende nikakuoneshe changamoto za hii video. Changamoto
kaka. Mtu imara, kabla hatujafika kwenye changamoto, mimi naona na banda lina changamoto.
Changamoto gani?
Hivi hapa ukipiga si unapiga hela vizuri tu. Yaani ili eneo hili tukasema unafuga kuku tu.
Wapi yani?
Ili kila mtu anakuja akashikilia kuku. Hawa hebu nyewe simameni. Cheki hapa sasa, space kubwa kabisa hii. Hapa si unafungua bomba kabisa. Bomba la kupampu hapa.
Bomba la nini sasa?
Haya. Tuseme wewe, humu hizi eleni naona unatumia vibaya kabisa. Funga dumu zako za maji.
Aya.
Mtembezi wewe. Mabenchi ya nyuma kule, hebu shauriana hata na Diamond. Naona mnachezea hela. Mule mnasema banda la ng'ombe. Mnafuga ng'ombe.
Huku
ampigi hela. Huku hivi kuku. Changanya biashara. Hapo fungua hata kagesti tu. Acha tamaa. Ina maana watu wanakuja bandani wanakuungisha. Ushanielewa? Unaona sasa banda lingine la mabubu. Upigi pesa.
Unapiga.
Akili.
Kweli.
Mimi utanishukuru.
Kweli.
Naomba changamoto yangu iwe hiyo tu.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Haya. Mimi nashauri tu. Ili banda unaweza ukapiga hela. Haya, tuseme umefungua swimming pool hapa. Watu waogelee. Acha tamaa, eka 2000 mbili tu. Upigi hela wewe.
Hii kapotea bwana. Eh bwana, baada ya ushauri mwenetu kasepa. Ili ni banda la Bwati Gang. Banda la video. Nasema tuwalete tusiwalete. Anaitwa TX Dula, anaitwa TX What Gang. TX Dula. TX What Gang Gang. TX Dula.
Banda la video.
Eh bwana gang, mambo vipi? Nasema tuwalete tusiwalete. Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Eh bana, kama kawaida, right now tuko sehemu moja inaitwa Critics. Tunaangalia makosa madogo madogo yaliyojitokeza kwenye hii video. Hii ni kazi ya sanaa, inabidi tuisimamie kwa uweledi, tuangalie makosa ambayo yanaweza kawa yamejitokeza, pengine walikuwa wanajua au pengine walikuwa hawajui. Sasa sisi tunakusanua wewe ili uweze kujifunza, na hata wao pia tunawasanua ili next time tusiwe tuna makosa madogo madogo kama haya, kwa sababu kazi zetu bana zinaenda duniani huko, tunaenda tunaangaliwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa ni watu fulani ambao tunaangalia watu yani Watanzania, yani hebu angalia video yao. Sio hivyo, inabidi watu wakituangalia waone kabisa hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kiwepo. E bwana gang, mambo vipi tena? Ngoja tuangalie hii video kwa jicho la tatu. Ni ufundi sasa. Ngoja sasa sekretari ahamie kuwa unaitwa nani? Janet. Janet, hapa ndo play hapa. Hapa ndo namna gani vipi unaelewa? Haya sawa. Twenzetu. Walete. Critic hilo baba liko wapi hilo?
Hebu lisimamishie hapo hapo hapo.
Simamisha.
Kwa mbele kidogo. Mbele kidogo.
Peleka mbele.
Hapo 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 hapo. Bwana mjomba, hapo kuna shida hapo.
Alafu hii shida kila siku yani tunaizungumza. Sasa tunashindwa kuelewa hawa maproducer wetu sijui shida yao ni nini, kwa sababu kila siku banda linazungumza hichi kitu kwamba kama ukivaa miwani, si ndio?
Ndio.
Inabidi uangalie hiyo miwani kipindi unafanya ile nani una shoot ina reflect, kwa sababu ukiangalia hapo unaona si majumba hayo, kuna watu wetu kibao yani. Sasa hapa mimi naona sasa itakuwa hii sio tatizo tena la watu wa production, ikiwezekana mpaka wasanii wenyewe walijue hili tatizo.
Ndio bwana.
Yani mtu atoke na mamiwani yake huko, si ndio? Yana nuru, sio mamiwani tu umeyapiga tu paa, anazingua. Yani hilo ndo critic mjomba ambalo liko hapo yani.
Critic hilo linaitwaje hilo? Ngoja kwanza nataka niwasikie vizuri linaitwaje?
Ni critic.
Ah, kumbe sio critics, maskini ya Mungu. Bora ingekuwa hata critics, kumbe ni nini?
Ni critic.
Banda la video.
Mwamba, pause, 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 pause.
Wapi?
Kuna continuity.
Ah, huyu bwana yuko makini, yani pause pause ka pause hapo nakubali eh.
Kuna continuity naziona hapo zinakuwa zinajitokeza. Kuna ile black cup pale naiona mwanzoni na mwishoni pia nimeiona. Kwenye dakika 38 sijaiona hiyo.
Ah, sekunde itakuwa sekunde, hamna dakika 30 bado haijafika huko.
Oh. Kuna sekunde 38 wakati tu inaanza mwanzoni mwanzoni. Ameinuka pale, alafu kuna ile chupa pale, lakini ile glass mwishoni hatujaiona. Mwanzoni tumeiona, mwishoni tumeiona, hapo kati hatujaiona. Inakuwaje?
Huyu hapa mwenye video kamefika. Anaitwa Director Black X. Amekuja bandani ikiwa ni muda sahihi kabisa. Critics, tunaiangalia video kwa jicho la tatu. Huyu ndo mwenye mamlaka na idhini ya hii video yote. Sasa uzuri amefika. Anasema kuna shida ya continuity pale, ile sehemu ambayo Conboi yupo na wenzake pale wanapiga piga zile shots, kuna muda glasi pamoja na chupa zipo, kuna muda hazipo, kuna shida ya continuity hapo. Wewe unalizungumziaje hilo swala?
Hamna shida yote ya continue. Pale story ilikuwa na vitu vingi vilikuwa vinaendelea pale. Tulikuwa tumeweka battle ya kuchana, tulikuwa tumeweka battle ya kunywa, tulikuwa tumeweka battle ya kama wrestling ile ya kuweka mikono kwenye sehemu hivi kama kwenye meza, alafu watu wanashindana. Kwa hiyo kulikuwa kuna activity nyingi. Kwa hiyo kwenye video kama hii hapa yenye dakika 3 kuweza kuripoti hayo matukio yote tunafanya cutting. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna muda vipo, kuna muda hamna.
Banda la video.
E bana, King of Gig na Gioni zote. Empozi hapo kwanza. Da, nashukuru Mungu leo yupo Black X hapa director mwenyewe na wewe upo hapa. E bana, kuna shoti fulani pale ukiangalia kwamba kuna gari fulani laingia kama crown fulani hivi. Ile shoti ukiangalia vizuri kwenye posti yako kama ya Agasti 22 mwaka 1000 mwaka 2021. Okay, cool. Agasti 22, 2021 ukiingia kwenye akaunti ya Mtimara pale kuna shoti inaonekana ya gari ina arrive vile vile. Ukiangalia hata pale ile sheli kama sheli fulani jekundu vile vile. Sasa sijajua kama jamaa ndo kakosa yani creativity au ndo creativity imefika finale. Sijui iko wapi hii hapa.
Hii hapa Ah, ni masuala ya kushindwa watu tabia sasa.
Ngoja utaona tu. Yako hapa, ngoja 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 ije hapa utaiona.
Kate. Ngoja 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 ngoja.
Sijui ndo creativity imefika mwishoni. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Okay, sawa.
Umeona hapo?
Ehe, Katelo niambie mzee wangu.
Chuma umeona?
Kijana amezungumza. Nimesema ni mwezi gani, mwaka gani?
Hiyo ni Agasti hiyo, ni mwezi wa 8 kwa Kiswahili.
Nani alipost?
Aliposti Mtu Imara Mwamba Kachilo.
Okay. Na umeiona tena huko?
Sasa sijajua ndo jamaa amehisi kwamba ni mwaka imepita watu hawakumbuki, wewe weka tu. Na Mwamba si mwanangu. Tumeona. Tunataka na mudu huyo. Kwa hiyo nataka tujue hapo sasa.
Ah, twendeni. Haya, huyu hapa mwenyewe.
Ilikuwaje hapo?
Kama namjibu au?
Ah.
Yeah, okay. Safi mzee wangu, umenotice kitu kikubwa na nikupongeze kwanza kwamba una data, na ndo tunapenda
Ah, mimi mwenyewe ni
Sijui nasema ni patano.
watu ambao
kabisa yo.
kubwa sana. So una kitu bro, utafika mbali. Sasa kwenye video kuna kitu kimoja tunakiita B-rolls.
Ah.
Of course, inaitwa B-rolls. Hizi ni picha za ziada zinazo shape story. Na B-rolls mara nyingi hata kwenye worldwide huko ni biashara. Yaani wewe unaweza sasa hivi ukaenda pale Tandale ukamrekodi mama anapika labda vitumbua, Ukawa unazo tu zile picha. Kuna watu wengi wanazihitaji, wananunua. Sawa? Kwa hiyo na sisi madirector sometimes waga tunakuwaga na vitu vinaitwa asset. Kwa hiyo kwenye asset unakuwa umejaza vitu ambavyo unavitumia mara kwa mara kwenye kazi zako pale unavyohitaji. Kwa hiyo tunazo picha nyingi, yani nazo video nyingi ambazo unakuta huyu hapa nimemshoot labda sini tatu, sini nne, nyingine zote B-roll zinaongeza vitu ambavyo ninavyo kwenye asset. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwepo navyo ni hiyo clip na nilirekodi mwenyewe. Huyu alikuwa ni mteja wangu wa hiyo clip. Yep. Na alishindwa terms na ndio maana hiyo kazi yake haikutoka. Kwa hiyo zile picha ni zangu. Sawa? Kwa hiyo kama picha zile ni zangu naweza nikazitumia popote, muda wowote, wakati wowote, pale pindi ninapoweza kuwa nimetaka.
Umesema pale pindi.
Yep. Kwa hiyo kwenye hii visual zimekaa sehemu sahihi na hawala hazina madhara yoyote na zimeongeza thamani na kitu kikubwa na ziko vizuri na zina line na story.
Banda la video.
Unajua, kwa nilivyomuelewa kwa mazungumzo ya Black X, amesema hii ngoma ni kama kuna battle fulani hivi inahusika. Ina maana huenda kuna battle kati ilikuwa ya Rapcha na Conboi. Mwanzo wa video, angalia mwanzo wa video inaonyesha Rapcha yuko na wenzie wanaenda kugonga, wanaenda kumgongea nani? Conboi. Alafu tena mwisho wa video inaonyesha vile vile, alafu katikati ya video tunaona wako wote hao, alafu na hiyo inaonekana kama ni makundi mawili ambayo hayapatani. Alafu pale wanaonekana, unaona hapo wako fresh wanacheza hivi, yani wako fresh yani. Na kimtaa mtaa tunajua unakuta kuna mtaa fulani kwamba mtaa fulani na mtaa fulani hawavivani. Kwa mfano kama sisi kule kwetu Mbeya kuna Juhudi, yani Ilemi, alafu kuna, sikiliza mtu imara.
Na ileje?
Mbeya pale kuna Ilemi, ile Ilemi kuna Ilemi Juhudi, kuna Ilemi Isanga Mapelele kule. Zamani ilikuwa wale watu hawapatani, yani kukuta watu wamechangamana ni ngumu. Sasa kwa muonekano wa hii video tumeona kuna battle fulani hivi imeonyeshwa, afu wale watu wako pamoja, afu ongea yao kama ni washikaji fulani hivi. Kuna kauhalisia fulani hivi alikuwa anakaleta afu amekapoteza. Kwa ambao mnajua video na mnaangalia, hebu angalieni kitu kama hichi hapa.
Nasema tuwalete tusiwalete.
Walete wewe
Unyama ni mwingi jioni ya lini?
jioni ya leo.
Hii itakuwa ni kaka au kaka kawaida?
Kawaida hiyo wewe.
Yupo. Mwambieni aongee.
Yeah, safi bro, safi, una kitu.
Na kitu eti?
Yeah.
Safi sana.
Yeah, una kitu kikubwa. Na kusema ukweli hii video kama ukiangalia, kwanza hii video nzima ni ndoto. Hilo kwanza ulitambue. Ndio maana picha zinaanza, kuna mtu anagongewa, lakini anapoanza kugongewa mlango tu pale. Ukiplay picha inayoanza mwanzoni kabisa mwa hii video, ukiachana ile introduction part, story inapoanza inamwanzisha Conboi akiwa amelala. Maana yake huyu bwana alikuwa amelala, alafu anahisi ana battle na mdogo wake huyu hapa, Rapcha.
Huyu ni mdogo wake.
Ni mdogo wake. Humu ndani hamna makundi mawili wala hamna nini, ila ni watu ambao wana support, I mean wana battle katika age groups, kwamba kuna watu wanamsupport Rapcha hapo na kuna watu wanamsupport Conboi.
Na shoot na shoot na shoot.
Yes. Kwa hiyo mwanzoni kabisa walianza wote kabisa, yeye anahisi wote wamekuja wanamuandama kwamba wanahitaji battle na yeye. Na ndio maana anapoamka pale mwishoni, kama umeangalia watu wanaogonga, yeye anaamka hivi. Ukisikia ile inayogonga nzima anaamka hivi, anaona kabisa oh, nilikuwa nimelala.
Safi sana mjomba.
Yes. Kwa hiyo ni story ambayo ndani yake ina sayansi ya kuonesha hisia, umri, uwezo, legacy na vitu vingi ambavyo kimehakikisha kwamba anapofanya portrayal ya kuwa portray hao wote kwamba wote wana nguvu moja, lakini unaweza ukajua kabisa Conboi nimempa nafasi gani muda.
Sawa.
Kwa hiyo hakukuwa na vita, hakukuwa na battle, ila tulikuwa tunajaribu kuleta ile solid, kuleta ule hard, kuleta hip hop lifestyle. Umeona kwamba kuna muda mnakuwa family, kuna muda mna beti, kuna muda mnapishana, kuna muda mnashindana, vitu kama hivyo.
Umenijibu vizuri Black.
Banda la video.
Mwamba, pause kidogo hapo kwanza.
Wapi?
Hapo hapo. Okay. Nataka nimuulize kidogo huyu Black X. Tatizo tunalolia na sisi wakina dada sisi, makeup artist.
Makeup?
Hao wakina dada makeup artist bwana. Hao wakina dada wako wawili hapo. Kuna mmoja ana makeup vizuri, ame makeupiwa vizuri sana.
Ame?
Jamani, wamemwakapua hivyo hivyo, twende kazini. Wame makeup vizuri sana. Alafu kuna mwingine ni mweusi.
Ndio.
Hawaja make up vile. Sasa ina maana huyu mweusi hana make up au ilikuwaje? Au wimbo ulikuwa unahitaji mmoja awe na make up mmoja asiwe nayo? Hebu naomba niambie kidogo hapo Black.
Makeup almost ni kitu ambacho ni choice. Kwa either inaanzia kwanza kwa yule anayepakwa. Sasa inakuja na uhitaji wa mimi ambaye pia namshoot. Mimi sikuwa nahitaji makeup kwenye hizo scene, kwa sababu nilikuwa nataka hii video sio soft, yani sio kama watu wako kwenye maua huko wanaimbiana moyo wangu sijui unataka nini. Hii video ni ya watu ambao ni mahasla, wako mtaani wanapambana na maisha yao. Kwa hiyo nikianza kuweka makeup naenda artificial, lakini kama anataka kuweka anaweka. Kwa hiyo tulikuwa na choices humo ndani, aliyeweka anaweka, aliyeweka ambaye hakuweka hakuweka. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa in disturb sana kutokana na kwamba hazikuwa ni zile hard makeup.
Ilikuwa video haikuhitaji makeup.
Video haikuhitaji makeup, ila kuna watu ili mpige picha anahitaji ajipake kidogo. Kama wewe naona mpaka uje bandani lazima.
Ndio maana nasema hivyo kwa sababu hii sasa unamchanganya sisi tunayeona. Kwa sababu mimi siwezi kujua kwamba eti nani producer Director hakutaka.
Director.
Hiyo mimi siwezi kugundua, najua tu wale ndio wenyewe matatizo.
Hawana matatizo yoyote wala sio kwamba kulikuwa.
Basi kwa kuwa umeshatuelewesha bandani mmeelewa msikia eh? Okay, uko vizuri baba.
E bwana gang, mambo vipi?
Poa.
Kartel, nataka uniambie hii ni kazi ambayo umeipewa na P Funk Majani, moja kati ya watu ambao wana heshima zao hapa Bongo, legendary kabisa, ambayo yuko active mpaka sasa hivi anafanya vitu vyake vizuri. Ilikuwaje kwaje mpaka akakukabidhi hii video?
Nadhani labda ni authenticity ya vitu ambavyo navifanya. Almost mimi nafanya kudeliver. Kwa hiyo nahisi watu wanaona. Naweza nikaa sijui niko wapi huko, labda watu wanaonijua, watu wanaokubali kazi zangu, kwa sababu I'm not too much in mitandao labda ile kunini sana. Sija popular huko. Lakini nadhani niko popular sana kwenye TV, ikiplayiwa video yangu mtu anaweza kaona utofauti kwenye kioo chake. Kwa hiyo kama akiwa amekaa kaa kama saa matatu mfululizo ikigongwa tu Black X anaweza kaona picha inahama, kuna concept zinakuja, yani ana relax, kuna kitu anakiona kusema kweli. Kwa hiyo Majani nahisi ni miongoni mwa watu waliokiona hicho, kwa sababu kabla ya hii kazi nishafanya kazi zake nyingine kama mbili ambazo pia nazo hazijatoka. Kwa hiyo baada ya kugonga zile kazi zake mbili akakubali, hii hapa alitoa faster. Kuna namna nilideliver hizo ambazo hazijatoka. Kwa hiyo kuna ambazo zinakuja ni kali. Na kwa hiyo alivyoona zile akanipa hii na akanipa na nyingine. Kwa hiyo nategemea kuwa na Majani video nyingi sana, na ni kwa sababu ya ile legitimacy ambayo ameiona kwangu kwamba picha zangu zina direction gani. Na Majani ni mtu smart sana, na ananishangaza hata mimi sometimes kwamba anaweza akakushauri, yani akakutajia mpaka kamera, akakutajia vipimo, akakutajia frames, akakutajia kila kitu, akaingia kwenye software anazijua zote. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye nahisi ana spend muda mwingi kujua kitu ambacho kina ubora, kitu ambacho ni legit. Unajua sio kila bora ni bora. Kwa hiyo anajua. Yeah.
Banda la video.
E bwana itoshe kusema sasa jamani, huu ni ukingoni jamani, au vipi? Yani kuna lile hamna lenye mwanzo ndo hili hapa sasa, tupo kwenye mwisho, na kama ulikopo tupo kwenye kutafuta riziki, wanasema mafungu saba, si tupo kwenye fungu la 6.5, ndo tunaendelea kulikamilisha lile la 7 sasa. E bana, mimi naomba nitoe shout out kwa mwanangu anaitwa J4 Baba Shop, yupo pale Sinza kama Nyola. Nilienda pale mimi bana nikapata O ambayo ni imara kabisa tu, nafikiri tunaona yani tuna tumchongo chongo fulani hivi na nuru. Watu wa batani hatari sana hapa. E bwana gang, mambo vipi? Hapa chini jamani anaitwa David Sportwear kutoka Kariakoo pale jamani, simumpe pongezi zake. Mwambie David walete. Kaka Aida. Eh bana, itosha kusema pia wanaitwa Laban Tycoon na Koli Taiwat. Yes. Eh bana, sasa huyu jamaa unajua leo amekuja hapa, lakini leo ni siku ya kuzaliwa kwake. Ni birthday. Ah no, sasa angalia Waswahili, yani tumuogeshe jamani. Sio keki. Happy birthday to you wewe. Happy birthday to you wewe. Happy birthday dear God. Happy birthday to you. How sasa, how old are you now? How old are you now? Haya basi basi. Sasa niwaambie tu kwa lugha rahisi. Imeandikwaje? Ngoja. Soma, ngoja kamera zipate picha. Kamera zikiendelea kuzoom pale, Bana, leo ni kumbukumbu ya mwenetu hapa Black X director amezaliwa. Kakeki fulani hivi jamani, chachu surprise kamepikwa chapu chapu. Kwa sababu sasa hatuna kijiko, mimi naomba nimege. Au nyinyi ngoja, mimi nammegea mama chapu chapu. Au mnaniambiaje? Mnaniruhusu au mniruhusu? Mimi na mega. Niseme twende mega mega. Mega hiyo. Ka mega hiyo mega mega mega. Tumemega na tunamlisha director. Hey!
Aya, muda wa banda. Tuingieni bandani. Wewe.
Au bado sijaongea kibabe? Au bado sijaongea kibabe?
Wapi hapo? Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video. Wewe
kwenye banda pindi ndo linaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
Banda la video.
Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one.
Wewe banda la video. Yeah.
Vitu kama hivi uweze kupata Afrika Mashariki na Kati, utaviona kwangu hapa.
Banda la video.